Kwa sababu yeye kuna dau lake alilitoa.
Clam.
Mimi nikamwambia bro, kwa nini tusifanye tufanye hivi? Akaniambia hiyo ni juu sana, basi tufanye hivi.
We.
Mimi nikaona kaangalia kaona ina maslahi kwangu, nikaona nikamwambia sawa, haina shida.
Ngoja kwanza. Kwani wewe ulimwambia shilingi ngapi Clam Vevo kulipe?
Hiyo bana ni siri kidogo.
Lakini kwa sababu Clam alikataa pesa ambayo ulimwambia wewe ila kulipe, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo akatamka dau lake.
Yeah.
Shilingi ngapi ulimwambia wewe na yeye alikwambia shilingi ngapi?
Unajua masuala ya mkataba na makubaliano inakuwa ni siri kati ya mtu na mtu, inakuwa sio vizuri kuweka hadharani hivyo.
Kwa hiyo Clam Vevo aliongeza shilingi ngapi kwenye ile pesa ambayo ulimwambia wewe ama alipunguza?
Alipunguza kidogo. Yeah.
Kwa hiyo kwenye milioni 10 alipunguza milioni 2.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mtazamaji, ni kwamba huyo ni Zumba. Nimefika hapa mimi kama PTV Tanzania ili niweze kupiga na story baada ya tetesi kuwa ni nyingi kwamba bwana Zumba na Clam Vevo sasa hivi kama ameshagombana hivi, kila mtu ameangalia njia yake, yani kushoto kulia. Sasa Zumba alitisha kwenye Snake Boy ya Clam Vevo, lakini sasa hivi hatuoni ukaribu. Nikaona nifike hapa nipige naye story. Zumba, kama nakuona kwenye mwezi nini,
Naam, naam. Kama kawaida. Yeah, nipo. Kawaida.
maisha nasemaje?
Maisha ndo haya tunaishi kila siku.
Au sio bwana?
Yeah.
Hongereni sana, mnafanya vizuri sana kwenye sanaa.
Tunashukuru sana.
Okay. Wakati Clam Vevo nakutafuta kwamba nataka uje ufanye kazi na mimi kwenye Snake Boy, ilikuwaje namna link ama connection ilikuwaje?
Alisababisha mpaka nikaanza kufanya kazi na Vevo ni Mbwela. Ya Mbwela kwa sababu Mbwela mimi ni kama bro wangu ambaye nimefanya naye kazi nyingi na muda mrefu, takriban hata miaka 6 7 hivi.
Wewe Mbwela.
Ya, tulifanya naye kazi, yani ni kazi nyingi. Pia ni mimi kwenye sanaa namchukulia ni brother kwa sababu amenifundisha vitu vingi, amenielekeza vitu vingi sana. Kwa mdogo wangu fanya hiki, hiki acha, hiki acha. Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa zangu nyumbani, akanipigia simu akaniambia, kuna mtu nimempa namba yako atakupigia ili uende ukafanye kazi. Mimi kama ni nani? Akaniambia Vevo. Nikamwambia kama sawa, haina shida. Basi Vevo alipiga simu kwa sababu mimi usiku na kawaida ya kuweka simu yangu silent, wakati na nisiweke sauti. Alipiga sana simu mida ya asubuhi asubuhi kama saa 1 saa 2, mimi bado sijaamka.
Vevo yo.
Alipiga sana simu. Mimi ninaamka nachukua simu yangu nikakuta kuna miss call. Kuna miss call kama 6 7 hivi. Sasa hii namba ya nani? Nikaipuuzia. Muda si mwingi akapiga tena. Ndo nikapokea, akaniambia nimepewa namba yako na Mbwela. Ndivyo sasa nimepewa namba yako, nikajua Vevo kwamba okay. Tukazungumza pale kuhusu kazi, akaniambia unatakiwa kesho ushuti.
Okay.
Nikamwambia sawa, inawezekana. Kwa hiyo tukakubaliana hadi kiasi pale cha kufanya hiyo series. Nikamwambia basi nitumie script. Akanitumia script. Basi mimi kesho ilivyofika mapema sana nipo eneo la tukio, sababu ananiambia tunashutia Mbagala, maeneo ya Mbande, kuna shule moja hivi. Ilikuwa tunashuti Best Friend. Basi mimi nikafika pale nikaonana naye, basi ndo tukaanza kufanya kazi. Yeah.
Okay. Kwa hiyo ulifanya kazi kama mbili eh? Snake Boy, Best Friend.
Yeah, nimefanya Best Friend, kaja nikafanya Snake Boy, nikafanya Mistake, tukarudi tena Snake Boy.
Okay.
Alafu tukafanya na hii nini Magic Ring.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Alivyokucheki Clam Vevo ulimwambia kabisa dau. Kama shingapi ulimwambia Clam?
Yani kwa sababu yeye kuna dau lake alilitoa.
Clam.
Mimi nikamwambia bro, kwa nini tusifanye tufanye hivi? Akaniambia hiyo ni juu sana, basi tufanye hivi.
We.
Mimi nikaona kaangalia kaona ina maslahi kwangu, nikaona nikamwambia sawa, haina shida.
Ngoja kwanza. Kwani wewe ulimwambia shilingi ngapi Clam Vevo kulipe?
Hiyo bana ni siri kidogo.
Lakini kwa sababu Clam alikataa pesa ambayo ulimwambia wewe ila kulipe, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo akatamka dau lake.
Yeah.
Shilingi ngapi ulimwambia wewe na yeye alikwambia shilingi ngapi?
Unajua masuala ya mkataba na makubaliano inakuwa ni siri kati ya mtu na mtu, inakuwa sio vizuri kuweka hadharani hivyo. Yeah.
Lakini ukiweka wazi pesa ambayo ulimwambia Clam akulipe ni faida pia kwa watazamaji wajue kwamba bwana wewe ni expensive ama ni not expensive.
Yaani wao waelewe tu hivyo, lakini mtu akitaka kufanya kazi na mimi hapo akija sasa ndo tutazungumza kama yeye na mimi. Kila mtu anakuwa na the way anavyokuja kuzungumza na wewe. Kwa hiyo yani mwingine anaweza akaja ukamfanyia bei rahisi the way atakavyozungumza na wewe. Mwingine anaweza kumfanyia bei kubwa zaidi, yani the way tu anavyokuja kwako na anavyoongea na wewe, na wewe unajua huyu basi ngoja nimfanyie hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Clam Vevo aliongeza shilingi ngapi kwenye ile pesa ambayo ulimwambia wewe ama alipunguza?
Alipunguza kidogo. Yeah.
Kwa hiyo kwenye milioni 10 alipunguza milioni 2.
Yani sio hela kubwa sana na sio hela ndogo sana, ni hela fulani hivi ya wastani. Ndio maana nikaridhika mimi mwenyewe kwamba kusema yes, acha nifanye.
Okay. Kwa hiyo uliamua yani ufungue moyo wako.
Yeah, kwa sababu unajua hizi ni kazi na tunategemeana, yani hatukomoani, tunategemeana.
Okay.
Leo unaweza yeye ananihitaji kwa kiasi hicho, nikamwambia mimi siwezi kufanya, nikamkatia, afu mwisho wa siku mimi nikaja nikamhitaji akanija labda dau kubwa zaidi juu, nikashindwa. Kwa hiyo ni makubaliano, ndio maana tukakubaliana tukafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Ulivyofanya kazi ya kwanza ya Clam Vevo, ukafanya kazi ya pili ya Clam Vevo, ukafanya kazi ya tatu. Clam Vevo alikupa comment ipi?
Kwanza nilivyokuwa naanza kwenye Best Friend, nilipofika tu seti akawa ana mashaka, yeye huyu ataweza? Yaani unajua ile kwa sababu alikuwa hajawahi kuona mimi nikifanya. Ndio maana kwanza pale tu hapa inaitwa unaona, kwa sababu mimi nimeshawahi kumuona anafanya, kwa sababu kipindi hiko wanafanya zile clip zao zile za sijui naenda kusema kwa mama, sijui nataka chapati na maharage, sijui naijua hiyo. Nilikuwa namfuatilia. Na namfuatilia vizuri sana. Yeye alikuwa hajawahi kuniona. Kwa hiyo ni alikuwa na wasiwasi, je, huu husika ambao anahitaji huyu mtu acheze, huyu jamaa ataweza? Mimi nilivyosoma script na director alivyonielekeza, director na nikakosa alivyonipa huyu character ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo nikajaribu mwenyewe kuchakata kwenye kichwa changu kujua kwamba huyu mtu anatakiwa awe vipi, anatakiwa acheze vipi, akiongea aongee vipi, akiwa the way anacheka, anatembea, awe mtu wa namna gani. Kwa hiyo pale pale nilikuwa nachakata nikajua okay, basi huyu mtu inabidi awe kwenye muonekano huo.
Okay.
Ndio maana hata ukiangalia Best Friend na kuangalia na labda series zingine ambazo nimefanya, unakuta kwenye Best Friend nimekuwa mtu wa tofauti kabisa na hizi series nyingine.
Okay.
Yeah.
Kule kwenye Best Friend ulicheza kama nani hivi?
Nicheza kama mwanafunzi ambaye ni mtukutu shuleni na ni mwanafunzi wa mtoto wa mbunge ambaye amekataa kusoma shule za hela, kaja kusoma hizi shule za kawaida kwa ajili ya kumfuata binti tu fulani kwa sababu anampenda, lakini anatumia hela, anatumia nguvu, mabavu ili kumpata yule msichana, lakini mwanamke hamtaki, anatokea kumpenda Clam Vevo ambaye ni kijana ambaye kidogo ana matatizo, tuseme labda sijui ya akili, sijui labda hivyo, anatokea kumpenda sana yule kijana. Kwa hiyo inapelekea mimi kuwa na hasira naye na kuwa na ugomvi naye, kwa nini anakuwa na karibu na yule mwanamke.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hiyo Best Friend shilingi ngapi ulilipwa? Maana kuna Snake Boy pia. Snake Boy shilingi ngapi Best Friend na nini?
Masaa ya malipo inakuwa ni siri.
Au sio?
Inakuwa ni siri sana, inakuwa hayafai kuwekwa wazi zaidi.
Sawa sawa. Okay. Sawa. Kazi za Clam Vevo zimetoka kadha wa kadha na umeshiriki mle, umecheza, ulipewa character. Lakini pia director Kakoso alikuwa anakuja kwako, bwana Zumba utacheza hii scene au sio? Nataka kufahamu kitu kimoja. Kitu gani ambacho kimeweka gepo kati yako na Clam Vevo?
Huenda labda hizi stories za sasa hivi ambazo zinafanyika huenda labda hazinihitaji. Yeah, kwa sababu siku zote wanasema kwamba story ndo inamtaka mtu yani, na sio mtu aitake story. Kwa hiyo yani kama kuna series zitatokea mbele kwamba hii story kwamba inamtaka Zumba awepo, iwepo, yani anatakiwa Zumba awepo, basi nitakuwepo. Kutokana na hizi series za sasa hivi inawezekana labda kwa yeye labda mwandishi au labda kwa yeye producer anaona hapa Zumba, hapa Zumba hahitajiki, ngoja kwanza aendelee kufanya mambo yake, nikimhitaji nitamuita na atakuja.
Au labda Clam Vevo anaona mchango wako Zumba kwake umeisha?
Sidhani kama anaweza kufikiria hivi.
Lakini namna unavyomuona.
Mbona tuko poa, yani mbona tuko poa, mbona tunawasiliana vizuri tu, kaka vipi, fresh fresh, mambo yanaendaje, kazi vipi, poa poa, fresh.
Yeah.
Sawa. Lakini miongoni mwa kazi za Clam Vevo ambazo zimetoka na mmeshiriki, hatuoni nyinyi wale waigizaji wa na Clam Vevo mwanzoni mwanzoni kabisa. Sasa hivi waigizaji wengi wa Clam kama wamekuwa wameseparate hivi na hivi, kila mtu uko busy na series zake, kazi zake. Ni nini ambacho kinatengenezwa hapa?
Mimi hapo unaona kwa sababu Tanzania kuna wasanii wengi. Labda huenda akaona sisi tayari tumeshakuwa na tuna channel zetu, kwa hiyo ni muda sasa wa kupambania kile ambacho tunacho, na huu ni muda pia wa kuwachukua wengine na kuweza kuwainua na kuwasogeza sehemu nyingine. Kwa Vevo naweza kusema kwa Vevo ni kama chuo. Unaweza ukaenda pale hujui kitu, lakini mwisho wa siku ukaja ukawa unajua, ukawa unaelewa nini ambacho unakifanya, ukawa ni mtu mzuri kabisa kwenye upande wa uigizaji, ukapata jina. Kwa hiyo yani niseme ni kama chuo ambacho kinakuza watu au labda kinatoa watu. Umeona? Kwa hiyo usipoona mimi kwenye series ya Vevo labda ya kwanza, ya pili, ya tatu, haimaanishi kwamba eti mimi na Vevo labda tuna ugomvi, kuna labda tumegombana, labda ni kazi tu. Sengine labda mimi niko busy na kazi zangu, namwambia labda kwenye series labda niache, kwenye series bana, kwenye series kwanza niache kwanza, uniache labda uniweke labda series nyingine inayokuja. Sasa hivi niko busy sana na series zangu labda.
Bwana, si Zumba na Clam wamegombana, Zumba na Clam hawaelewani sasa hivi, si na nini?
Nilibahatika kuona na mtu alinifuata akaniuliza kwamba mbona sasa hivi sikuoni kwenye My Daughter? Nikamwambia story. Nikamwambia story haijamtaka Zumba. Kama story ikimtaka Zumba basi utamuona. Nikamwambia mbona kwenye series nyingine mbona kama una kumbukumbu kama kwenye Mistake tulikopo mwanzo mwanzo hatupo. Tulikuwa tuko zetu Morogoro tunashoot, niko mimi Sengo na Mbwela tunashoot Morogoro. Lakini ilienda story ikatuhitaji, akatupigia simu akasema kwamba naomba mje kwenye episode ijayo inayokuja mpo.
Okay.
Tukasema okay, sasa sisi kule tukafunga kule series zetu fresh, tukarudi tukashiriki kwenye Mistake na tukaimaliza vizuri tu. Kwa yani hata hizo zingine pia akiona kwamba tunahitajika labda story unaona hapa kwenye vipande hivi ambavyo vimekuja vinawataka, labda vinamtaka Zumba, labda Sengo, labda Mbwela, labda nani, vinawahitaji, basi atatuambia na sisi tutaenda.
Okay.
Yaani wasifikiri kwamba labda tumekwazana, tuna ugomvi, labda tumepishana, hamna. Ni kazi tu, ubize, ndio maana wanaona kitu kama hicho.
Okay. Lakini ukiangalia kazi mpya za Clam Vevo unagundua nini? Kwamba labda mimi ningekuwepo pale kama Zumba ningenogesha hiki pale, ningekaa mimi Zumba ningecheza kama hivi ili kunogesha hii kazi ya Clam Vevo. Unagundua nini ukiangalia kazi mpya za Clam?
Kugundua mimi naona kazi ni nzuri, kazi nzuri kwa sababu kazi ingekuwa mbaya watu wasingeangalia. Ya, ni kazi nzuri na mimi ni mmoja ambaye ninaifuatilia hiyo My Daughter toka mwanzo ilivyoanza mpaka sasa hivi. Akitoa mimi huwa naangalia na kusema kwamba mimi ningekuwepo ingekuwa, yani ninahisi ingekuwa nzuri zaidi, kwa sababu mimi na mashabiki wangu na pia nao labda wangeongeza kufuatilia zaidi, ingekuwa ni nzuri zaidi na ingeenda mbali zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa kwa kumalizia, mwaka umeanza 2025, kuna kazi gani mpya ambayo ni ya kwako mwenyewe kama Zumba?
Yeah, kuna series yangu inaitwa Zumba, kama Zumba hivyo hivyo. Zumba jina langu ndio series yangu inaitwa hivyo Zumba.
Okay.
Yeah, sasa hivi iko episode ya kwanza mpaka episode ya 4.
Okay.
Yeah.
Labda star gani yuko mle ndani? Star ambaye kwamba bwana nimeamua nimweke star huyu hapa kwenye Zumba.
Mule ndani mule kuna Mwasi yupo, Kakoso yupo, kuna Sengo, mule ndani mule kuna Mwasi, kuna Kakoso, kuna Sengo, na kuna watu wengine ambao watatarajia kuingia. Yeah, yani mule kama mnamfahamu na Nandoko. Yeah, mtamuona pia kwenye series yangu, atakuwepo na watu wengine pia.
Au sio?
Yeah.
Sasa hizo surprise hizo sasa.
Yeah, hizo surprise hao wengine nimewagea tu kidogo, Doko atakuwepo, yeah. Ila na hao wengine watawaona ndani ambapo series ikiwa inaruka.
Okay. Sawa. Zumba, labda Instagram jina gani? Facebook, Twitter huko wapi na wapi? YouTube pia?
Instagram natumia Zumba Vevo. Ya Zumba Vevo, Pia TikTok pia hiyo Zumba Vevo. Ukienda YouTube hivyo hivyo Zumba Vevo, Facebook nayo ni Zumba Vevo, hivyo hivyo ni Zumba Vevo kote.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.